Nimepita maeneo yote, nimeridhika kuona vituo hivyo viko safi, vimekamilika. Hapa wamenikasirisha. Nilipoingia kwenye jengo hili nilidhani la zamani, kumbe ndio jengo jipya. Yaani unamleta waziri mkuu kuja kuona jengo jipya hili lina rangi mabaka kwa mabaka, huku rangi nyingine, huku rangi nyingine, huko ndani kumegongwa, huko ndani hata kueleweki. Huu ni uharibifu wa fedha. Rais ametoa hizi fedha kwa ajili ya wananchi hawa. Hapa mimi nina hadithi nyingi, hakuna fedha yetu haijatimia. Fedha imeishia ofisini huko huko, mmeshindwa kukamilisha majengo. Mnataka serikali tuwavumilie kwa kiasi gani? Hatuwezi. Na kiongozi wa chama umesema umetupa kazi, tunatekeleza, lakini tuna watu huku wahovyo. Nimeenda jengo la mama mtoto, wamekimbiza kimbiza kujaza vifaa, jengo halijakamilika. Na wauliza, ili jengo limekamilika? Tuko kwenye final touches, yaani Kiingereza hatua za mwisho. Zipi hizo hatua za mwisho? Zipi? Umelazaje watu hujapaka rangi? Ndio kuna rangi nyingine nyekundu, nyingine ya bluu, nyingine ya njano. Jengo hilo na mgonjwa ameshalala tayari, utamtoa lini? Si mtakuwa mmeshamaliza nyie na jengo halijakamilika? Maana yake nini? Jengo halivutii. Milioni 400 jengo halivutii. Tena naambiwa, alishatuambia mbunge kwamba pale sisi tuliweka, mimi mwenyewe nilichangia mifuko ya saruji, lakini wananchi wamechangishwa na wamejenga msingi, na mkurugenzi umesema kwamba wananchi hao walijenga mpaka msingi. Hakuna kinachoeleweka hapa. Sijafurahishwa kabisa na hali hii, sijafurahishwa kabisa na hali hii. Hilo jengo la mapasuaji hilo naambia sio la zamani, na sisi tumesema lazima ujenge jengo la mapasuaji. Unaona kunipeleka kwenye jengo la zamani. Mimi nataka jengo jipya, maanake hamjajenga. Fedha ya jengo la mapasuaji ziko wapi? Kwa sababu pale kwenye majengo yale kuna la mapasuaji, kuna vipimo, kuna wodi ya mama na mtoto, lazima yawepo. Mnataka niyaone, unanipeleka kwenye jengo la zamani, na wewe unajua mimi nataka majengo mapya yale ya milioni 400. Hilo jengo jipya la mapasuaji halipo, fedha yake ipo? Mkurugenzi, hebu sema, fedha ipo? Imebaki baki shilingi ngapi?
Haijabaki mkuu.
Haiwezekani.